Mungu akubariki wewe ambao umekuja. Niombe sasa tusimame, niombe nimkaribishe mtumishi wa Mungu tuanze semina yetu. Baba Mungu, kwa ajili ya siku ya kwanza ambaye Mungu tunaenda kuanza semina yetu hii, na mtumishi wako amefika na yuko hapa. Ni chombo chako tu, lakini useme nasi kupitia neno lako takatifu. Mtumie kama chombo chako. Tubariki Bwana, tupe neema kusikia na kuelewa. Asante kwa sababu ni mwema, katika jina la Yesu tuseme amen. Karibu mtumishi wa Mungu, Mchungaji John Chambo. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Kama alivyosema mchungaji au askofu, kwa majina naitwa John Chambo. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamshukuru kwa upendo wake, na pia niendelee kusema na washukuru pia wote ambao mmefika. Asili ya baraka zangu zimetokea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na labda nikufundishe tu kitu kikusaidie unapotoka mahali vizuri, ukabarikiwa na kuwekewa mikono, ukaombewa, unatengeneza baraka katika maisha yako. Jifunze kuwa mtu ambaye unajua kuheshimu mahali ulipolelewa, ulipotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaziona baraka na utamwona Mungu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi kujivuna kwangu kote asili yake ni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaleta somo, ni mwandishi wa vitabu, nimekuja na matoleo ya aina tatu ya vitabu. Kuna Dosari za Ndoa na Utatuzi Wake, kuna kitabu kinaitwa Matokeo ya Nguvu ya Mawazo, kuna kitabu kinaitwa Namna ya Kufanya Maono Yako Yatimie, na kuna kitabu kinaitwa Sababu za Kushinda. Shilingi 5,000 kwa kila kitabu. Vitakusaidia, vitakujenga na vitakupeleka mahali hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumekuwa tukijifunza au tukifundishwa. Wakati mwingine somo linaweza likaja lakini likajirudia rudia likiwa na sababu au likiwa na lengo fulani. Naamini kabisa kwamba kile ambacho naenda kukifundisha sio kigeni, lakini tunakumbushana, na katika kukumbushana humo basi kuna mafunuo mengine utakayoyapata yatakayokusaidia. Na inawezekana Mungu wakati mwingine analeta somo kwa ajili ya mtu mmoja, wawili, watatu, kwa ajili ya kuwatia moyo, kuwasaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Katika siku hizi zote nitazungumzia kazi na makusudi ya majaribu. Kazi na makusudi ya majaribu. Somo hili nilipokuwa nimeenda mahali fulani, nilikuwa nimejiandaa kwa ajili ya mahali hapa, lakini wakati nimeenda mahali fulani nikasikia Mungu ananihimiza, ananiambia badilisha somo hili, fundisha somo hili. Kwa hiyo nikaona kwamba somo hili pia linaweza kuwa msaada kutusaidia. Huko nyuma tukiwepo hapa, Bishop Masu amekuwa akifundisha sana somo hili kwa miaka hiyo tukiwa naye hapa, kama sikosei na kumbuka. Lakini Mungu anapoleta somo au masomo mara kwa mara, anataka kutukumbusha pale ambapo inawezekana tumejisahau kwa namna moja au nyingine katika maisha yetu. Kwa hiyo kwenye wiki hii tutaangalia kazi na makusudi ya majaribu katika maisha yetu. Twende katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3. Wakati mwingine tumeyachukua majaribu tukayaona si mazuri katika maisha yetu, na ndivyo yanavyoonekana kwa namna moja au nyingine, kwamba majaribu yanapokuja katika maisha ya mtu huwa sio kitu kizuri, sio kitu kinachofurahisha. Lakini Sema hivi, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatueleza kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Maana yake kila jambo lina kusudi yake, kuna makusudi ndani yake juu ya hilo jambo kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya majaribu, vivyo hivyo majaribu yana makusudi yake kwa namna moja au nyingine. Mungu huruhusu majaribu katika maisha ya watu kwa makusudi maalum, na ndani ya hayo makusudi kuna matokeo yenye manufaa au yenye faida kutokana na huyu ambaye amejaribiwa au anayejaribiwa kwa namna moja au nyingine katika maisha yake. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa pili anaongelea habari ya kufurahi. Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Sasa neno hili kwa akili za kibinadamu linaweza likaonekana huwezi ukafurahi kwenye maeneo au kwenye swala la majaribu kwenye maisha yako. Hakuna mtu yoyote kwa namna yoyote anayeweza kufurahia majaribu kwenye maisha yake. Lakini mwandishi hakuandika kwa kukosea, alikuwa anaangalia ndani ya majaribu yanapokuja katika maisha yetu, kuna kitu gani ndani yake. Ndio maana anaeleza habari ya kufurahi kutokana na hayo majaribu unayoyapitia, unayoyapata kwenye maisha yako. Sasa kabla hatujaangalia mambo mbalimbali kuhusiana na majaribu, tuangalie nini maana ya majaribu. Ni vizuri ukaelewa tunapoangalia somo la majaribu, ni vizuri tukaelewa tukafahamu nini maana ya majaribu, ili tunapolinyambulisha, tunapotofautisha majaribu katika maeneo mbalimbali, unaweza ukaelewa majaribu haya yana sehemu gani na majaribu haya yana sehemu gani. Maana ya majaribu, tunapoelezwa neno majaribu, majaribu inamaanisha ni mitihani. Majaribu ni mitihani. Kwa hiyo unapoeleza neno majaribu, unaongelea habari ya mitihani.
Katika maisha yetu. Lakini pia majaribu ni dhiki, adha, shida au mateso tunayokutana nayo. Adha, shida, dhiki, mateso tunayokutana nayo, hayo yote ni sehemu ya kitu kinachoitwa majaribu. Adha, dhiki, shida, mateso kwa namna moja au nyingine katika maisha yetu. Lakini pia majaribu ni vishawishi. Majaribu ni vishawishi vinavyotushawishi. Kwa hiyo vishawishi ni sehemu ya majaribu katika maisha ya mtu, vishawishi mbalimbali. Kwa hiyo haya na baadhi ya mengine ndiyo yanayomaanisha nini maana ya majaribu. Narudia tena, majaribu ni mitihani. Maana ya majaribu, majaribu ni mitihani, majaribu ni vipimo, majaribu ni mapito, majaribu ni changamoto tunazokutana nazo, majaribu ni magumu tunayokabiliana nayo au kukutana nayo. Majaribu ni dhiki, adha, shida au mateso tunayokutana nayo katika maisha yetu. Majaribu ni vishawishi vinavyokuja katika maisha yetu kutushawishi kwa namna moja au nyingine katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya majaribu, haya ndiyo mambo yanayoleta picha ya nini au maana ya majaribu katika maisha yetu. Sasa ni vizuri tukaelewa majaribu yamegawanyika katika sehemu kuu tatu au katika maeneo makuu matatu. Tunapoongelea swala la majaribu, maana yake mwanadamu anajaribiwa katika maeneo makuu matatu kwenye maisha yake. Hata yaje majaribu ya namna gani katika maisha ya mwanadamu, lakini ni maeneo matatu au majaribu makuu matatu yanayokuja katika maisha yetu. Eneo la kwanza, tunaweza tukajifunza majaribu hayo kupitia majaribu aliyojaribiwa Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 4. Tunaweza tukasoma mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 10 au wa 11. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Hilo lilikuwa jaribu la kwanza alilojaribiwa Yesu. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya majaribu, majaribu yamegawanyika au yako katika sehemu kuu tatu. Maana yake tunajaribiwa katika maeneo Ya kwanza katika maisha yetu kuliko kitu kingine chochote kwenye maisha yetu. Lakini leo jaribu hili limewafanya watu wengi wafike mahali waanze kuona vitu kuwa ndiyo Mungu kuliko Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo haya mambo yakasababisha kuwa vile vitu vikasababisha kuwa kamungu au kuwa Mungu ndani ya maisha ya watu. Fedha imekuwa Mungu, vitu vya duniani vimekuwa Mungu, kazi zimekuwa Mungu, biashara zimekuwa Mungu. Kwa hiyo wanadamu wanajaribiwa. Kwa sababu gani? Leo tumeacha kumwabudu Mungu, tumefika mahali tunaabudu vitu vilivyoumbwa na Mungu. Kwa jinsi gani? Hata kama unajua, wakati mwingine tunaweza tukasema Wakatoliki au watu wenzetu wengine wanaabudu sanamu, tunaweza tukasema hivyo, lakini nataka nieleze, sanamu ni kitu chochote ambacho kimechukua nafasi kwenye maisha yako. Hiyo inaweza ikawa ibada ya sanamu. Chochote kile ambacho kinakutenganisha, kinakugawa na Mungu kwenye maisha yako, hicho kinakuwa ni ibada yako. Ibada yako inaweza ikawa kazi yako. Ibada yako inaweza ikawa jambo fulani kwenye maisha yako ambalo jambo hilo linakufanya huoni uthamani, huoni umuhimu juu ya huyu Mungu wako, humuoni kama wa maana kwenye maisha yako, na kitu hicho kinakuwa na nafasi ya juu kuliko kitu kingine kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunajaribiwa kwenye mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo ya kiroho yanaweza yakasababisha watu wakajikuta wanajitenga au wanaachana na mambo halisi ya kimungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naye twende hatua nyingine, tuangalie vyanzo vikuu vitatu vya majaribu. Tumeangalia kazi na makusudi ya majaribu. Majaribu ni mitihani, majaribu ni vipimo, majaribu ni changamoto, majaribu ni magumu, majaribu ni vishawishi, majaribu ni mapito. Lakini tunajaribiwa kwenye maeneo matatu kwenye maisha yetu. Lakini kuna vyanzo vikuu vitatu vya majaribu vinavyo, tunapoongelea neno vyanzo, visababisho vinavyosababisha kuleta majaribu, vinavyopelekea wewe unajaribiwa. Vipo vyanzo vikuu vitatu vinavyopelekea majaribu katika maisha yetu. Chanzo cha kwanza ni majaribu yanayosababishwa na mtu mwenyewe. Chanzo cha pili ni majaribu yanayotokana na shetani. Chanzo cha tatu ni majaribu yanayoruhusiwa na Mungu mwenyewe, yanayotokana na Mungu. Vyanzo vikuu vitatu vya majaribu. Chanzo cha kwanza ni majaribu yanayosababishwa na mtu mwenyewe. Chanzo cha pili Sio jaribu la shetani wala si jaribu la Mungu, hilo ni jaribu lako mwenyewe. Umeliruhusu wewe kwa namna moja au nyingine kwenye maisha yako. Kwa kuna majaribu ambayo yanakuja kwenye maisha yetu yanayotokana na sisi wenyewe kwa kufungua mlango zinazopelekea majaribu ya mtu mwenyewe. Sababu ya kwanza ni kukosa uvumilivu. Moja ya sababu inayopelekea watu wanaingia kwenye majaribu ni kwa sababu mtu huyu amekosa kutokuwa na uvumilivu, kutokuvumilia, kusubiri jambo kwa wakati. Neno saburi ni neno ambalo linamaanisha uvumilivu wa kutumainia, wenye matarajio. Watu wa duniani huwa hawana saburi. Watu wa duniani mara nyingi wana uvumilivu. Kanisa tuna uvumilivu unaoitwa saburi. Saburi ni uvumilivu wenye matumaini, wenye matarajio. Unatumainia ya kwamba siku moja Bwana atafanya, Bwana ataonekana, Bwana atasimama pamoja na mimi. Lakini mtu wa duniani hana matumaini kwenye maisha yake, anabakia na neno linaloitwa uvumilivu. Haijulikani ni lini. Lakini mtu wa Mungu aliyeokoka, yeye ana uvumilivu wenye matumaini. Kwa sababu gani? Hayuko peke yake, anajua ya kwamba kuna siku msaada wa Bwana utaonekana juu ya maisha yao. Bwana atanipigania, Bwana atanitetea. Kwa sababu gani? Anayo matumaini, hayuko peke yake, hayuko mwenyewe kwenye majaribu anayopitia, na kwa sababu hiyo anayo matumaini, anatembea kwenye saburi. Maana yake uvumilivu wenye matumaini, wenye mategemeo, wenye matarajio kwenye maisha yake. Haendiendi tu bila kuwa na matarajio ya kwamba siku moja hili jaribu litaisha, nitavuka kwa sababu ya Mungu niliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokosa uvumilivu tunajikuta tunaingia kwenye majaribu kwa sababu tulikosa kuwa na uvumilivu. Hatukuvumilia, hatukungojea, na kwa sababu hiyo ni moja ya sababu inayopelekea majaribu ya mtu mwenyewe. Sababu nyingine ni tamaa. Tamaa ni kitu ambacho mtu wote tuna tamaa. Natamani niwe na Waliamua kufanya ya kwao. Ni majaribu ambayo wamejiletea wenyewe. Kwa hiyo nataka nieleze kwamba mojawapo ya sababisho la majaribu ya mtu mwenyewe, kwanza ni kukosa uvumilivu, pili ni tamaa. Tamaa inapoingia ndani ya maisha ya watu, na nikueleze, hiyo tamaa itakupeleka pabaya. Sababu nyingine inayopelekea jaribu la mtu mwenyewe, uzembe, uvivu na ulegevu. Unapokuwa mzembe, unapokuwa mlegevu, unapokuwa mvivu, unajiletea mwenyewe majaribu. Twende kwa habari ya kitabu cha Mithali sura ile ya 6. Kuna watu leo wanateseka kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzembe, uvivu na ulegevu. Kuna watu leo wana changamoto kwenye ndoa zao kwa sababu mwanaume anaamka mapema, mama umelala, mwanaume anataka kwenda kazini, wewe umelala, hushughuliki kumpikia mmeo, hushughuliki na mambo yoyote, wewe unakoroma. Mwanaume anapikiwa na mfanyakazi, wewe hujali, huna wakati. Wakati mwingine majaribu mengine tumeyasababisha sisi wenyewe. Mchungaji, shetani amejiinua kwenye nyumba yako. Hajajiinua. Hilo ni jaribu lako wewe mwenyewe. Kwa sababu huyu mwanaume naye alipokuwa amekuoa, naye alikuwa na malengo yake kwamba sasa hivi mimi muda mwingi nakuwa niko kwenye biashara, kwa hiyo nyumbani nimemwacha mama. Tuache wale ambao labda wamegawana majukumu, lakini mama uko nyumbani, huna muda juu ya habari ya mume wako. Mume wako anarudi, wewe umekaa kwenye kiti na suko, baba amebebelea mizigo, huna habari. Na nani kueleze una Mariamu, hamjamwona baba yenu? Kwa majaribu ambayo tunayaleta sisi wenyewe. Kwa hiyo mojawapo ya sababu ya majaribu ni uvivu, hali ya uvivu, uzembe na ulegevu. Mstari wa 6 anasema hivi, sura ya 6 mstari wa 6, ewe mvivu, mwendee chui, zitafakari njia zako ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Uvivu, usitarajie utaendelea kuwa mhitaji, utaendelea kuwa maskini, utaendelea kuwa na hali ngumu kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mvivu. Tunaangalia majaribu, chanzo au vyanzo vya majaribu. Moja ya vyanzo vya majaribu ni majaribu yanayoletwa na mtu mwenyewe. Mtu anaweza kuwa sababisho la majaribu kwenye maisha yake kwa sababu ya kukosa uvumilivu, kwa sababu ya tamaa na kwa sababu ya uvivu. Sababu nyingine inayopelekea majaribu ya mtu mwenyewe ni ujinga. Ujinga. Hosea, Bishop amesoma hapa, Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Leo kuna watu wengi kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Neno kukosa maarifa linamaanisha ni ujinga, yaani hali ya kuwa mjinga, mtu kutokuwa na uelewa, mtu kuwa gizani, kutokuwa, yani mtu anakuwa gizani, haelewi chochote kwenye maisha yake. Leo kuna watu wengi wana shida kwenye ndoa kwa sababu ya ujinga. Wanaume hawajui, hawana maarifa ya kuelewa wajibu wao kuhusiana na ndoa. Wanawake hawaelewi, hawana Shetani amejiinua Bwana, lakini umechukua pikipiki na wewe hujui kuendesha pikipiki. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna watu wamekufa leo kwa sababu ya kufunga. Kwa nini? Kwa sababu hawana maarifa ya kufunga. Kanuni ya kufunga kibibilia, kanuni ya kibibilia ya kufunga ilikuwa kavu ni siku 3. Waliofunga zaidi ni wale walioongozwa na Roho. Lakini kuna watu leo, na nani mweleze, kuna watu ni kwa neema. Leo kuna watu wana vidonda vya tumbo kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufunga siku 7, ya kufunga siku 14 bikavu, na hajaongozwa na Roho. Yesu aliongozwa na Roho. Musa aliongozwa na Mungu, aliitwa na Mungu mwenyewe kwenda mlimani. Unaweza ukafunga zaidi ya siku 40, zaidi ya siku 100 ukiwa unakunywa maji peke yake. Kuna watu leo wana vidonda vya tumbo kwa sababu gani? Walifunga bila kuwa na maarifa ya ufungaji. Kuna mchungaji wetu mmoja aliwahi kufa Musoma huku miaka ile nikiwepo huku, ana siku 7 hajala kavu. Ni kwa neema tu umevuka hizo kavu. Lakini kisayansi, ukirudi kisayansi, mwanadamu anaweza asile wala kunywa siku 3 kisayansi. Na ndio maana Mungu haachani na sayansi. Funga nyingi ukiangalia kwenye Biblia ni 3 kavu, basi ndio watu walifunga. Zaidi ya hapo tunarudi kwenye funga za kina Danieli au za kunywa maji. Kwa hiyo watu wanaangamia kwa sababu gani? Hawana maarifa, wanafanya mambo bila kutafuta elimu na ufahamu juu ya hilo jambo wanalolifanya kwenye maisha yao, na kwa sababu hiyo watu wanafika mahali wanapata shida. Kwa hiyo ujinga ni moja ya sababishi kwenye maisha ya watu kuingia katika madhara au matatizo. Lakini sababu nyingine juu ya eneo la mtu mwenyewe, majaribu yanakuja kwa mtu kwa sababu ya kupuuzia mambo madogo madogo, hali ya kudharau mambo. Goliati alimdharau Daudi. Kudharau mambo. Kakijana gani haka? Hali ya kudharau mambo. Unaweza ukadharau vitu vidogo vidogo kwenye maisha yako, ukavipuuzia, ukaviona kama sio vitu vya maana sana. Nenda nikueleze, hivyo vitu vidogo vinaweza kuleta madhara kwenye maisha yako. Kilichomsababisha, na nikueleze, kilichomuondoa Sauli kwenye ufalme sio mambo makubwa, ni kutokuangamiza vitu alivyoagizwa kuangamiza. Vilivyomfanya Musa asiingie Kanaani ni vitu vidogo. Ameambiwa aende auambie mwamba, yeye akapiga mwamba mara mbili. Vitu vidogo ambavyo leo hatuvioni kama ni vitu ambavyo vinaweza vikawa sababisha. Leo kuna watu ambao wamedharau kazi. Siwezi kufanya shughuli. Lakini nataka nikueleze, kila kitu ukiwa na malengo, huwa tunasema unaweza ukasukuma mkokoteni. Nia yako ni nini? Ni kwa sababu unatafuta, una malengo ya huo mkokoteni ukuingizie hela, uwe ni ngazi ya kukupeleka mahali unapotaka kwenda. Huwezi kudharau mkokoteni huo. Shida huna malengo. Ukiwa na malengo, huo mkokoteni hutaona kama kazi ya kudharaulika kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Una malengo. Leo watakuona unasukuma mkokoteni, lakini kesho watakukuta umefungua duka. Kwa sababu gani? Mkokoteni ulikuwa ni mahali pa kupita kuelekea mahali fulani. Wamekudharau kwa hali ya kukuangalia, kudharau mambo. Leo kuna watu ambao wameingia kwenye shida kwa sababu gani? Ya kudharau mambo madogo madogo. Wanateseka kwa sababu ya kudharau vitu vidogo vidogo kwenye maisha yao. Biblia inasema chachu kidogo huchatua donge zima. Yule mtu aliyepewa talanta moja, ngoja tuende hapo. Alipewa talanta moja Ulichopewa, kudharau kitu kidogo ulichopewa. Jambo lingine linalosababisha jaribu la mtu, jaribu la mtu mwenyewe linatokana na mtu mwenyewe, kutokana na mawazo yake, maneno yake na vitendo vyake. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Mauti na uzima vimo katika uwezo wa ulimi, na wao wanaopenda watakula matunda yake. Wewe lugha yako ulionayo kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya kazi zako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya mambo yako, lugha zako ni lugha za kushinda. Feli. Tunajifunza habari ya namna gani lugha zetu ni muhimu. Yale unayoyaongea kwenye maisha yako yanaumba, yanatengeneza mambo kwenye maisha yako. Lugha yako ni ya muhimu sana. Unapoongea usifikirie maneno yako unayoyasema yanaishia hewani. Maneno yanaita mambo, akiyataja yale yasiyokuwa kana kwamba yamekuwepo. Tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake. Kuna wengi wetu leo wachawi waliokuloga ni wewe mwenyewe umejiloga kwa maneno yako. Lugha zako hazieleweki. Wewe ni mtu ambaye lugha zako unatamka, mimi sijui kama nitafanikiwa, mimi sioni mwelekeo. Kuna mahali pa kupeleka lugha zako za udhaifu, mahali maeneo mawili, kwa mchungaji wako kumwelezea hali yako na mambo yako ili akuombee. Eneo la pili ni Mungu, ndiyo unayemweleza changamoto zako, mapito yako, hali yako. Lakini unapofika kwa watu, na nani kueleza, lazima kinywa chako kijue namna ya kumwadhimisha Mungu, kijue namna ya kumweleza Mungu wako, kijue namna ya kueleza maisha yako ili Mungu aweze kufanya. Biblia inasema na yaumba matunda ya midomo, na yaumba matunda ya midomo. Yale unayoyaongea Mungu anayaumba, kwa sababu unayaumba mambo, unayatengeneza mwenyewe. Kwa kuna majaribu ambayo leo watu wamejitengenezea, wameyasababisha. Kwa sababu gani? Mungu anasema hivi, anawaambia wana wa Israeli. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ya 14, anaongea habari ya wana wa Israeli juu ya habari ya kwamba yale mliyoyanena masikioni mwao. Wana wa Israeli, mstari wa kwanza, wa pili na watatu, wanaongelea habari ni tungelikufa katika jangwa hili au tungelikufa kule Misri. Na Mungu anasemaje? Kwa namna ile mliyozungumza masikioni mwao nitawafanyia hivyo hivyo. Kwa kuna majaribu ambayo tumeyasababisha. Ndiyo maana ndani kueleza, Petro alipomkana Yesu mara tatu, alipokutana na Yesu ili amrejeshe, Biblia inaeleza inasema hivi, mwambieni Petro na wanafunzi wangu. Petro hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Mwambieni Petro na wanafunzi wangu, ninatangulia Galilaya. Kwa nini asiongee? Waambieni mwanafunzi wangu Petro na wanafunzi wengine. Mwambieni Petro. Kwa nini anaongea Petro? Kwa sababu Petro alijiondoa kwa Yesu kupitia maneno ya kinywa chake. Alipomkana mara tatu, Yesu ili amrejeshe Petro ilibidi amuulize mara tatu. Petro alipenda kuliko hawa wote, akasema wajua Bwana nakupenda. Akasema lisha kondoo wangu. Petro alipenda kuliko hawa wote, akasema ndio Bwana anakupenda. Akasema chunga kondoo zangu. Petro alipenda kuliko hawa wote, mpaka Petro akakwazika, Bwana wewe wajua ya kwamba mimi nakupenda, chunga kondoo zangu. Kwa nini Yesu anamuuliza mara tatu Petro? Kwa sababu Petro alijiondoa mara tatu kwa Yesu. Ili amrejeshe kwake, lazima Petro mwenyewe akiri kwa kinywa chake. Na nani kueleze, kuna mambo kwenye maisha yetu tumeyaleta, tumeyasababisha, tumeyaumba, tumeyajenga kwa Mabaya sisi wenyewe. Kwa midomo yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Usitarajie, wala sio shetani, ni wewe mwenyewe umetengeneza mazingira yako. Kwa sababu gani? Hujajielewa, hujafahamu ya kwamba wewe ni kamungu kadogo. Unapoongea lolote unalolisema kwenye maisha yako linaumba. Wewe unatamkia, wakati mwingine unatamka mabaya juu ya watoto wako. Mbwa wewe, maana yake umeumba roho ya ukahaba ndani ya watoto wako, kwa sababu mbwa, roho ya mbwa ni ukahaba. Mjinga wewe. Kwa kuna majaribu ambayo kwa namna moja au nyingine tumeyasababisha sisi wenyewe kwa midomo yetu. Ukisoma kwenye Biblia sifa ya yule mwanamke, Mithali sura ya 31 mstari wa 10 na kuendelea, sifa ya yule mwanamke, Biblia inasema hivi, anaposema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Kima chake chapita marijani. Sifa za yule mwanamke, hufumbua kinywa chake kwa hekima, sheria ya wema iko katika midomo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nadhani nieleze kwamba tuelewe vyanzo vya majaribu, kwamba kuna jaribu linalosababishwa na mtu mwenyewe, kuna jaribu linalosababishwa na shetani, tutakuja kuona kesho. Kuna jaribu linaloletwa au linalosababishwa na Mungu. Kwa kila jaribu linalokuja kwenye maisha yako, lazima ujue hili jaribu limetoka wapi, chanzo chake ni nini, sababisho lake ni nini juu ya hili jaribu. Ni mimi nimesababisha ili nishughulike na lile eneo ambalo natakiwa nishughulike nalo. Kama ni shetani, ni jaribu la shetani, nijue namna ya kushughulika na jaribu la shetani. Kama ni jaribu la Mungu, nijue namna ya kukaa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wiki hii tutakuwa tukiangalia kazi na makusudi ya majaribu. Mungu atusaidie ili tujue kabisa kwamba zipo kazi na yapo makusudi kamili makamilifu ya Mungu juu ya majaribu kwenye maisha yetu. Nimalizie kwa kusema hivi, pamoja na majaribu ambayo vyanzo vikuu vitatu vya majaribu, cha kuletwa na wewe mwenyewe, cha shetani, cha ya Mungu, bado nataka nieleze hivi, katika majaribu yote Mungu ndiye controller, mwenye mamlaka juu ya majaribu yote yanayohusiana na maisha yako. Kwa hiyo tutaona hiyo kesho. Tusimame na mikono yako, sema: Ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Nimeona wapi ninapokosea, hasa kwenye eneo la jaribu la mtu mwenyewe. Jioni ya leo ninaomba unirehemu, unisamehe pale ambapo nimekuwa sababisho la majaribu kwenye maisha yangu. Naomba unirehemu, naomba unisamehe. Inawezekana nimekuwa na jaribu hili kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu kwenye ahadi zangu, kutokuwa mwaminifu kwenye utoaji wa zaka, Yesu. Tulia, askofu akuombee.
Najua umejipima, umeona jinsi ambavyo umekosea na bado Mungu ana mlango wa kutokea. Hebu mwambie Bwana ni rehemu. Hebu kila mmoja fungua kinywa chako wakati huo. Kwanza naomba zungumza na Bwana. Hebu tuzungumze na Bwana kwanza. Mwambie Bwana nisaidie, niko tayari kuanza upya, niko tayari kuanza upya. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Baba, wewe unalileta neno lako Bwana ili sisi tujipime, maana neno lako ni kama kioo Bwana. Ee Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Bwana warehemu, Bwana wasamehe, Bwana waponye, Bwana wahurumie. Bwana, wako ambao wamejiingiza kwenye majaribu wao wenyewe kwa sababu ya kutaka njia ya mkato, kwa sababu ya tamaa ya maisha yao. Bwana, naomba rehema zako juu yao Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama hapa niseme nanyi kidogo.